Raia wawili wa kigeni kutoka Afrika Magharibi wamekamatwa kwa kosa la kuishi nchini kinyume na sheria huku wakiwa na passport 34 za nchi za Nigeria na Ghana, karatasi za kuchapisha pesa bandia pamoja na kemikali na kasiki la kutunzia fedha. Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoani Pwani ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Abubakari Kunenge, amesema Februari 9 mwaka huu walipokea taarifa za kiintelijensia ikiwajulisha kuwa kuna watu wanawatilia shaka na Februari 10 ilifanyika upekuzi na kuwakamata raia hao.
Watu hawa ni raia wawili, mmoja ni raia wa Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Livingstone Ose Onayomeke, na raia wa pili ni raia wa Cameroon ambaye anaitwa Bwana Bernard Naubisie Bertrand Naubisie, raia wa Cameroon. Sasa aliyobainika, huyu raia wa Nigeria alikutwa ana hati za kusafiria 34, kwa maana ya passport 34 ambazo sio za kwake. Passport 32 ni za Nigeria na passport 2 ni za raia wa Ghana. Raia mwingine Bwana Bertrand Naubise, huyu raia wa Cameroon, yeye alikutwa na vipande vya karatasi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kutengeneza noti bandia, na vile vile alikuwa na kemikali pamoja na kasiki la kuhifadhia fedha hizo.
Kama alivyosema mkuu wa mkoa mheshimiwa, tulipata taarifa tukaenda pale kufanya ukaguzi na upekuzi, tukawakamata hao watu wawili na baadaye tukafanya upekuzi wa nyumba na maeneo ya nyumba zao ile, tukakuta wana vitu hivyo hapo.
Kufuatia tukio hilo, Kunenge anatoa rai kwa wananchi mkoani Pwani pamoja na raia wa kigeni.
Lakini raia anayekuja kwenye nchi kuishi nchini kwetu, na hasa nizungumzie kwa mkoa wa Pwani, lazima afate sheria za uhamiaji kama ambavyo zinaelekeza. Hatutavumilia wala hatutakubali mtu yoyote kufanya uhalifu. Akifanya uhalifu tutamkamata na tutahakikisha sheria inachukua mkondo. Lakini pili, tuwaombe wananchi, ulinzi wa nchi yetu, ulinzi wa wetu wenyewe na majirani zetu na jamii zetu unaanza na mtu mmoja mmoja.
Juliet Ngarabali, Mwananchi Digital, Pwani.